Bwana akisimama karibu na madhabahu akasema, vipingo vichwa vya nguzo hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataokoka hata mmoja wao.
I saw the Lord standing by the altar, and he said, "Strike the tops of the pillars so that the thresholds shake. Bring them down on the head of all people. Those who are left, I will kill with the sword. Not one will get away. No one will escape." This is a message of Amos giving. Piga hiyo vichwa, tingisha kabisa kila kitu hapo. Hao watu wameenda kinyume, levozikantabozai. Hao watu wametenda kinyume, wameenda katika njia isiyopendeza. They have done fornication in front of me. They have done something wrong in front of me. You have got to struggle those particular people. And the one who is going to run away, I'm going to strike and kill them. Hakuna hata mmoja atakayetoroka. You will never escape the wrath of the Lord unless you do the will of God. Amen. You will never escape the wrath of the Lord unless you do the will of God. Hautaepuka kiboko cha Baba ila ufanye mapenzi ya Bwana. Come on. Hebu rusha mkono wako. Yes. Hii ndio injili nilikuwa nikihubiri hapa. Watu wanapiga simu. Siku hizi pastor anatuhubiria injili ya kutunyonga. Sasa wacha niwanyonge. Nisikie mtapigia nani simu? Hey, ukitaka kupiga simu napigia Mateshi. Hey, piga simu naambia pastor injili ya Jumapili. Hiyo injili iliniumiza sana. Nami nikwambie, nenda chukua hiyo maandiko ubadilishe. Usiandikwe namna hiyo ili nisisome vile iliandikwa. Badilisha hiyo maandiko, sema amen. God change the word. When you call me, I bring a harsh message. I tell you, go in the Bible and check that verse. Go and check Amos chapter 9 and verse 1. Ya kwamba hutachapwa kama umekataa kufanya kazi ya Bwana. I'm not threatening you, but I'm putting you on the realm of doing the work of God. Thank you, Jesus. Verse 2.
Wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko.
Yes. Wachilia hapo Bwana. Wanapochimba waingie kuzimu, my hands one will take them out from there. Wakati mambo imekuwa magumu, unasema sasa hii imekuwa ni moto. Yeah? Imekuwa moto. Bwana asifiwe. Imekuwa nini? Imekuwa moto. Imekuwa moto. Kuna mzee mmoja hapa kwa serikali ananifurahishaga sana akisema ati moto. Ni moto si moto. Ni moto si moto. Nasikianga mzuri sana akisema hivyo, nasikianga mzuri sana. Mpaka najua hata watu wa serikali wanajua kuna moto. Eh? Even the people in the government, they know we have got fire. Amen. We have fire from the Lord. So they are telling us ni moto si moto. Sisi tunasema ni moto. Tunasema moto unaotoka mbinguni, unaelekwa watendadamu. Sema amen. Yeah. Wajapochimba kama ni kuharibika, wanasema hapa maana imefika, heri nife. Unachukua, unachimba mwenyewe, unachimba mwenyewe, unaingia ndani. Baba anasema ya kwamba atakutoa huko na mkono wake mwenyewe mpaka kuja uone majuto. Nani alikwambia utie wasichana wenyewe mimba na unatupa? Okoka. Nani alikwambia kwamba upigane vipanga watu? Mtu akichomoka tu akaanza kuhubiri vizuri unalaani. Usiku ndio hiyo maombi uko nayo. Kwa maana ulifundishwa na pasta wako mchawi, unakanyaga shiponi ashindwe, shiponi ashindwe, shiponi ashindwe, shiponi ashindwe, shiponi ashindwe, shiponi ashindwe, shiponi ashindwe. Hayo ni mafundisho ulifundishwa na mchawi wako. Your so-called pastor. He taught you how to curse people. He taught you how to witch people through Bible. I tell you, the wrath of the Lord will never leave you
Nitawatelemsha toka huko.
Somebody will say, naenda kupanda juu ya mlima Mount Kenya. Sasa mimi nimekuwa mtu wa mlima. Sema amen. Mimi nimekuwa mtu wa mlima. Sasa hapa mlima nimefika, hutawezi kunipata. Bwana anasema ya kwamba watenda dhambi wakati wamepanda mlima wako juu ya kilele cha ushindi, kwa sababu chini kumewaka moto. Anasema mkono wake ndani ya Isaya, ndani ya kitabu cha Amosi 9 mstari wa 2 anasema mkono wangu utawatoa ndani ya hiyo mlima, nitawateremsha chini. Lazima niwapatie punishment. I will take them away from that particular mountain and I will throw them down in order for them to face my wrath. Yakatabo yelabosentedidai. Hautaepuka mkono wa Bwana. Lazima usimame kwa haki, lazima usimame kwa ufalme, lazima usimame kwa utukufu. Hapana fikiri unaenda kwa uganga, hapana fikiri unashika madawa, hapana fikiri unatabiri watu na madawa, hapana fikiri unatabiri watu vinyago, ya kwamba there is a day you are going to face the wrath of the Lord. There is a day you are going to find the wrath of the Lord. Vile unavyokemea watu, vile unavyoangamiza watu kwa maombi, vile unavyotesa watu, God have given you power to pray. God have given you power to pray. Not the power to curse your fellow people. Give the seal of the Lord to portray. Wachilia ufalme wa Bwana utembee. Wachilia ufalme wa Bwana utembee. Sisi wote ni mwili mmoja. Mwili hawezi kamilika kwa sikio peke yake. Lazima hata kichwa kitaonekana. Wacha kichwa kisimame, wacha miguu itembee, wacha midomo inene, ndio mwili upate kukamilika. Toka ndani ya vinyago. Yes, soft music. That's good. Shantara bobozika. Ula mama mama zantari mozai. Oh, Lord of glory, Lord of glory, Lord of glory. When you see somebody, God uplifting somebody, unaanza kusema he is a devil worshiper. Wa mtoto wa mtu kama anajenga nyumba, huyu amejiunga na majini. Mtoto wa mtu kama amepita mtihani, hiyo ni boma la wachawi. Lakini akambozakai lataribo zantabozai, ninakwambia ujapopanda kwa kilima, mkono wa Bwana utakushusha kutoka huko. Ujapojichimbia ndani ya kaburi, alitakumeza, bali Bwana atakuinua mpaka upate kiboko yake, kwa sababu unafanya yaliyo kinyume. Haijalishi vile unavyohubiri, haijalishi vile unavyofunga, haijalishi vile unavyokemea mapepo, haijalishi vile unavyotabiri, haijalishi vile unavyobariki. Baba, nataka kujua hiyo kipawa uliyopata wapi, ulipata lini, na umekaa namna gani na hiyo kipawa, na kinasaidia watu namna gani? You are the element of the Lord. You have to give what a cash. Ooh, la mama mazanterebo. Ishala mazantari makantabozai. Uri mama zankerebozika. Can you read that particular?
Asante.
Yes, keep on.
Nao wajapokwenda hadi, sorry, nimeruka. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa kutoka huko. Na wajapositirika katika vilindi vya bahari nisiwaone, nitawaagiza joka huko, naye atawauma.
God will release the serpents in the ocean because of you. Wakati unaenda katikati ya bahari, sheketa bozai. Wakati unaenda katikati ya bahari, unaenda kuapishwa ufalme, unaenda kuapishwa ufalme. Ndio utoe kama unadanganya, utoe kama unaharibu watu wa Mungu, utoe kama unatesa watu wa Mungu. Anasema ya kwamba itafika dakika ataagiza nyoka wataingia hapo ndani, watakulamba, watakutoa ndani ya bahari mbio, because you are a devil worshiper, because you are a Illuminati, because you are a Freemasonry. God will never allow you. You must get out. Let Oh God of glory, Jesus leshekai. Nyasaye wanje omwayi wanje. Nyasaye wanje omwayi wanje. Nyasaye wanje omwayi wanje. Pastor, niko ndani ya kanisa, kuja utanipata. Sema amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapopanda hata pale mbinguni wanasema namna hii, inasema though they climb into the heavens above, from there I will bring them down. Hata kama utakuwa umejipatia ndege, sasa umeenda katika mbingu la tatu na wewe ni mtenda mabaya, God says through the prophet Amos, I will pull them down. I will strike them and pull them down. Haijalishi mahali unajificha, haijalishi you are a theologian, haijalishi you are a master, haijalishi you are a degree, haijalishi you are water, but what you do, sons of Ezekiel, ina represent and I, inasema mbele za Baba, it must be accounted for. Whatever you do must be accounted for. The day is coming, what you do must be accounted for. Oh. Oh. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaonitenda, iko siku utakuja kunilipia. Umekataa kuja kanisani kwa sababu leo tuko na mpangilio. Wale jambo liko mbele yetu. The day will come, you will face it. Don't worry. You are not a stone. And a stone you break in pieces to become the cement for us to build the houses with. You are just a human being. You must stand with your fellow people. You must stand with the church. You must stand the fellowship. I was given to preach. I was given to serve God. Ukitaka tu tuende vizuri, you uphold my hands. When the children of Israel they were being killed in the battlefield, somebody came to notice. When this man raised the hands up, we are winning. And when he's tired, when he dropped the hands down, we are being killed. They came to the realization, and let us go. Two people should go a place where Moses are. Oh, amen. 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 You two men came here. Come here, you two men. Come here, I want to demonstrate. Yes. When Moses was, Israel was on the battlefield at the valley of Elah. When he was rising his hands up, the Israelites were getting victory. And when Moses was tired, he dropped the hands down. Israelites were being killed. Then they came to say, now we want to take two people near to Moses. We don't want these hands to go down, because when the hands go down, we are being beaten. Now they decided to bring two men to come and hold the hands of Moses. So the hands of the Moses stayed up each and every time. When God was looking at the hands, he saw the hands of the servant up worshiping. Then the Israelites were there to have to defeat the enemies. So the work was to take the hands of Moses up. Amen.
Amen.
So you have to make sure you carry my hands up. You take my hands up. You take my hands up. Every time God wants to see my hands worshiping. Every time God wants to see my hands worshiping. God does not want me to see my hands out of worshiping. Praise God.
Amen.
You must stand firm and uphold my hands in order for you to have the victory. If my hands goes down, the devil is fighting. But when my hands are up, the victory is for you. Praise God.
Amen.
Verse 3.
Verse 4.
Yes.
Nao wajapokwenda hali ya kufungwa mbele ya adui zao, nitauagiza upanga huko, nao utawaua. Nami nitawaelekezea macho yangu, niwatende mabaya, wala si mema.
Though they are divided to Israel by their enemies, There I will command the sword to slay them. I will keep my eye on them for harm and not for good. That is verse 4. Hata kama unashikwa na unaiba, unasema maisha imenichokesha. Amen. Bwana asifiwe. Maisha imenichokesha. Kuja hapa. Maisha imenichokesha. Maisha imenichokesha. Maisha imenichokesha. Simama hapa. Maisha imenichokesha. Sasa maisha imenichokesha. Ninaona kitu kizuri. Niibe, niende nishikwe, natoka nyuma, nimeweka hapa mbao, napiga ngeta, ninashika, nachukua vitu, ninatoa, alafu ninashikwa, naenda kufungwa gerezani. Bwana anasema huko ndani ya gereza ataagiza upanga unakufuata huko, hautawachwa kwa sababu wewe ni mwizi, ya kwamba umeenda gerezani, hautafungwa bure. Bwana ataagiza upanga wake unakufuata huko, because you are an evil doer. Taagiza upanga, hata akishikwa na maadui zao, weka ndani ya jela, sitawawacha, hawatajificha huko, lazima itawashika. Nitatuma upanga wangu huko, utawatandika. Nitapiga upanga wangu huko, nitawapiga. Upanga wangu huko, utawaangamiza. Upanga wangu huko, utawalemea, kwa sababu they are evil doers, ni watu wabaya, ni watenda dhambi, hawapendezi hawa watu, hawapendezi hawa watu. Lazima kiboko yangu itatembea juu yao. Verse 5.
Verse 5.
Yes.
Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aikuzaye nchi, nayo ikayeyuka, na wote wakaao ndani yake wataomboleza.
Yes.
Nayo itainuka yote pia kama mto, nayo itakupwa tena kama mto wa Misri.
The Lord, the Lord, the Lord Almighty, He touches the earth and it melts, and all live in it mourns. The whole land rises like the Nile, then sink like the river of Egypt. You know the story of Joseph. Ndoto, nimeona mito imekauka. Hey, hey. Nitawakausha kama mito ya Misri. Nitawakausha kama mito ya Misri. Oh, amen. Praise God. I'm talking about Prophet Amos. He delivers a tough message. He don't say, come you will be blessed. He don't say, he say, God says, you don't do this, you are going to perish. God says, you don't stand firm with me, you are going to perish. That is the message of Amos. And this one is equivalent to Jeremiah. Jeremiah always says, come or you perish. Njoo ama upotee. Jeremiah 33 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha makuu usiyoyajua. Eh? Jeremiah anatabiri, anatabiri, wanainuka, wanashika, wanatupa ndani ya shimo la limetai, wanaweka maji. Jeremiah hawezi kutoka katika shimo la utelezi, lakini Baba anaagiza, wanatupa huko matabara, wanamwambia Jeremiah, weka ndani ya makwapa, ni wakati wa kutoka. Sema amen. Jinasue, jinasue. Unajua kujinasua, kujinasua, kujiokoa. Unajua mtu mlafi, mtu mlafi kama anakula hawezi kubali mate yaanguke chini kama ni matamu. Unasikia tu anaokoa mate, hataki itoke. Hebu Yesu kidogo Bwana. Shangilia Yesu kidogo. Shangilia Baba. Bwana anasema, nijapopita katika bonde la mauti, fimbo na gogo lake hunilaza. Amen. Haijalishi, jiokoe. Haijalishi, jifungue. Haijalishi, nyenyekea. Hakuna mahali utajificha. Utasema ya kwamba oh, on the day of Nuh, Nuh alikuwa anasema ya kwamba ujumbe umekuja, dunia inaenda kuangamia. Wanasema ya kwamba ni mvua gani inaweza kunyesha? Which kind of rain is this? Inyeshe mpaka ifunike mgumu tu. Ah, wewe Nuhu, wewe ni mjinga. Wewe wacha. Wewe ni mjinga. Bwana asifiwe. Wewe ni watukani. Wafalme wa dunia hii hapa kwetu ndio wanatukanana. Mimi najua mko na akili. Sema amen. Mimi najua mko na akili. Tena mimi najua mmesoma. Amen. Mmesoma, mko na akili hata kuniliko. But I'm your servant. Praise God. Yes, with your degree, heshimu mimi, I'm your servant. With your form 6, heshimu mimi, I'm your servant. But when we come to the hands of the knowledge, lazima tusimama, tunaongeleshana vizuri. Nataka nifanye hii, nataka nifanye hii. Hapa wewe unajua kushinda mimi. Yes, fanya vizuri, pana fanya vibaya. Fanya vizuri. Wakana kuhubiria na kuhubiria vizuri. Sema amen. Wakana kuhubiria na kuhubiria vizuri. Na wakana kutengeneza, tengeneza vizuri. Wajapochimba shimo, waende katika mlima Karmeli, nitaagiza huko mkono wangu utawashusha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6.
Basi
Verse 6.
yeye ndiye avijengaye vyumba vyake mbinguni na kuweka misingi ya huba yake juu na kuweka sorry. Yeye ndiye avijengaye vyumba vyake mbinguni na kuweka misingi ya huba yake juu ya nchi. Yeye ndiye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake. Anatoa maji baharini, anaipeleka kwa mbingu, tena anaimwaga, tena unaipokea. Bwana ndiyo jina lake. Yeye ndiye anatengeneza vyumba kule mbinguni. Anajua Maxi atakaa wapi, anajua Maxi atakaa chumba gani, anajua Isaya atakaa chumba gani, anajua, anasema oh, amen. In the New Testament we say katika nyumba ya Baba kuna makao mengi. Hey, now in the Amos chapter 9 and verse 6 anasema kwamba Bwana ndiye anatengeneza vyumba. New Testament, katika nyumba ya Baba, Yesu anasema, naambia Yohana, katika nyumba ya Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Naye Amos chapter 9 and verse 6 anasema Bwana ndiye anatengenezea vyumba. Kubali Bwana kutengenezea chumba chako. Oh, praise God.
Amen.
Kubali Bwana kutengenezea chumba chako. Kubali Bwana kutengenezea chumba chako. Kubali Bwana kuelekeze. Kubali Bwana kuongoze. Wacha kujiongoza. You are just a human being. Wacha kujiongoza. Because you never know. Utawekwa kwa chumba kile ikiwa karibu na kondoo. Chumba kile inakaa karibu na nguruwe. Chumba kile karibu na mbuzi. Chumba kile karibu na wachawi. Katika nyumba ya Bwana kuna makao mengi. Sema amen. Makao mengi sio? So can you believe hata mchawi ako na makao yake? Mahali pa kuishi akipata shida zake. Hiyo ni makao. Ni makao. Bwana ndiye atengenezaye hiyo vyumba vile atakavyoweka kila mmoja kwa imani aliye nayo. Bwana ndiye anayejua. Yes. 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 Verse 1, verse 8, verse 7.
Kuishi kwangu mimi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana.
Yes.
Je, mimi sikuwapandisha Israeli toka nchi ya Misri na Wafilisti toka Kaftori na Washami toka Kiri? Verse 8.
Are you Israel the same to me as the Cushites, declared the Lord? Did I not bring Israel up from Egypt, the Philistines from capture, and Arameans from Kir? Ni nyinyi, si ni nyinyi wale ambao nimetoa katika nchi ya utumwa? Si ni wewe tu ambaye ulikuwa malaya ukabarikiwa ukainuliwa? Si ni wewe ndiye ule ule ulikuwa chombo ya kipendezi? Si ni wewe ndiye uliyekuwa mwizi? Si ni wewe ndiye uliyekuwa mchoyo? Si ni wewe ndiye uliyekuwa mtu mbaya? Si ni wewe ndiye walikuwa wanaita malaya? Hata wanasema huwezi kuokoka. Hata watu wa kwetu wanashangaa, yaani huyu mtu ameokoka. Are you not an Israel that I took from the land of Palestinians? Are you not Cushites? The same to me. Amen. Bwana anawakumbusha. Bwana anaambia Amosi, wakumbusha hao watu walikuwa Waisraeli, niliwatoa katika nchi ya utumwa. Kumbuka mahali umetoka. Remember where you came from. Ulitoka nchi gani? Ulitolewa nchi gani? Kabla hujaokoka ulikuwa nchi gani? Mimi nilikuwa nchi ya Kongo, nchi ya ulevi. And I cannot shy to say that. Nilitolewa katika nchi ya Kongo. Nikitoka kazini nashuka Kongo na kunywa zangu ndio naenda Muslim kuishi. Hiyo ndio nchi nilitoka ndani. Nikipita Kongo nasema Baba ni asante, hapa ndio mahali ulinitoa. Hii ndio the same same club nilikuwa nakunywa ndani. Saa hii ninapita hapa nasema Yesu Kristo ni Bwana. Wewe ulitoka nchi gani? Kiburi kimekujaa. Kiburi kimekujaa. Madharau imekujaa. Kujiona, kujitukuza, unajipandisha mwenyewe. But I tell you and I assure you, you will never escape the wrath of the Lord. Now, the last verse is verse 8.
Inasema, angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia, lakini sitaiangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana.
Oh, hallelujah! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the name of the living God, the house of Jacob will never perish. The house of Jacob, the house of Israel, the house of a man who wrestled the angel of the Lord will never perish. If you are born again, you are the house of Jacob. You will never perish. Doesn't matter what happens on your life. It doesn't matter how your life are. Doesn't matter what is happening. It doesn't matter what will be. It doesn't matter. You are the house of Jacob. You are the descendant of Jacob. The prophet says, you will never perish. And now I say, we want to give. Then after giving, we want to worship God. Then for 5 minutes or 10 minutes, then we go.